Ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya wadau wakubwa wa michezo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunafahamu timu ziko kwenye maandalizi ya kuelekea msimu mpya na taarifa ni nyingi, tetesi za usajili, lakini kuzungumza michezo ni kazi yetu Mpenja TV, na huwa tunazungumza na wadau wakubwa wa michezo hapa Tanzania kufahamu maoni yao kwa kile ambacho wanakiona juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Leo nazungumza na Alwatan Hamza, mwenyekiti wa tawi la Yanga WhatsApp makao makuu, mwanachama mkubwa sana wa Young Africans. Huenda kwa unamfahamu, na kama humfahamu basi kupitia Mpenja TV leo utamfahamia hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza, mikono salama, picha anakupa Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Tuzungumze na Alwatan Hamza na vingi vya kufahamu na kujifunza hapa, utaenjoy. Karibu Alwatan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema kabisa alhamdulillah.
Kheri.
Kheri kabisa alhamdulillah.
Shughuli zinaenda.
Shughuli zinaenda, tunamshukuru Mungu yani.
Sawa. Mimi huwaga nikienda mkoani kutazama mechi, kufanya coverage ya mechi za Young Africans, huwa nakuona sana. Na kuna ambaye pia huenda atakuwa anakuona lakini hakufahamu, lakini kupitia Mpenja TV leo tutakuwa tumekufahamu. Karibu sana Mpenja TV.
Asante sababu nishakaribia kabisa. Sisi wadau bwana.
Sawa.
Wadau wa kuzikwa.
Wadau?
Wa kuzikwa, wakufa na kuzikwa, wadau Young African.
Sawa.
Ndio.
Kuna vingi vinaendelea kwa sasa kwenu Young Africans, na tetesi za wachezaji wapya kuja zimezidi kuwa nyingi. Maandalizi yenu kiujumla kuelekea msimu unaofuata pia yamekuwa makubwa kweli kweli. Utanieleza hapa ni kwa kiasi gani kama mwanachama mkubwa wa Young Africans binafsi unauona msimu unaofuata utakuwa msimu mgumu kiasi gani?
Msimu unaofuata utakuwa mgumu kwa sababu sisi ndio ma champions wa msimu miwili uliopita. Kwa hiyo timu zote hizi zipo kwa ajili ya kupambana kufanyaje kutuvua sisi uchampioni wetu. Kwa hiyo msimu utakuwa mgumu zaidi ya msimu uliopita. Sasa hivi tutakuwa tuna kazi kubwa mno ya kuretain nini huu ubingwa. Timu nyingi zinajipanga kwa sababu ya Yanga. Azamu kwa ulizo wanajipanga kwa sababu ya nani? Ya Yanga. Simba wanajipanga kwa sababu ya nani? Singida wanajipanga kwa sababu ya nani? Kwa hiyo sisi msimu utakuwa ni mgumu mno, lakini sisi mimi na imani tutapambana.
Sawa sawa. Kuna taarifa za baadhi ya wachezaji kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Huenda hii ikawa sio rasmi, lakini tukipata maoni yako pia itakuwa ni sawa. Fiston Mayele anahusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ni mshambuliaji kinara, top scorer msimu uliokwisha kwa ligi kuu na kwa Young Africans pia amekuwa mchezaji muhimu. Ikitokea huyu bwana ameondoka, kwako kwanza utaipokeaje?
Kwanza habari itakuwa ni sio ya kufurahisha.
Hiyo ngumu kumeza hiyo.
Hiyo ni ngumu kumeza. Lakini mimi nataka niwaambie wana Yanga kitu kimoja ni. Mimi kwa upande wangu Fiston Mayele akibaki nitashukuru.
Akibaki.
Nitashukuru. Na pia akiondoka siwezi kulaumu nini uongozi. Kwa sababu ya nini? Inaweza ikaja vilabu vyetu vya nje vya kaskazini wapi? Wao financial wako wakubwa sana. Sasa mtu anaweza akaja hapa akwambia mshahara atampa milioni 200. Wakati ukiangalia ukweli sisi hatuna uwezo wa kufanyaje? Hatuna uwezo wa kumpa milioni 200. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi na imani sana Engineer Hersi. Na imani na Arafat Haji. Akibaki nitashukuru sana. Na pia akiondoka siwezi kuwalaumu.
Sawa. Mshahara mfano ukikaa milioni 200, kweli hii imekuwa milioni 200?
Inawezekana wale wenzetu kwa wanaweza, ni wale wenzetu habari zao kubwa sana. Ni financial wako juu sana kuliko sisi. Msajili anasajiliwa bilioni 20, bilioni 40 ambao sisi hatujafanyaje? Ndio bajeti ya nini?
Ya msimu mzima.
Umesikia ya msimu mzima. Kule anasajiliwa mtu huyu, mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo wenzetu wako juu sana.
Sawa. Anaondoka.
Siwezi kuconfirm. Hiyo siwezi kuconfirm kwa sababu ni confirm nitakuwa nimeingilia majukumu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Mimi na imani Yanga wanafanya kazi kwa weledi.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri hapo? Kama anaondoka na imani uongozi wangu utakuja kina engineer, umeelewa vizuri? Wataandika kwamba anaondoka na kama anabaki watafanya nini? Watakuja kutuambia anabaki. Kwa tufanye siku kufanyaje? Tufanye siku, lakini mimi na imani kama sio wiki hii basi wiki inaanza tutakuwa tumejua hatima Mayele.
Sawa.
Mimi na imani kabisa.
Mmemchukua Jonas Mkude kutoka kwa watani zenu Simba Sports Club. Wewe binafsi unaona Mkude anatangazwa pale, wewe ulijisikiaje?
Mimi nimefurahi Mkude mtu yani. Katika wachezaji hawa ndani, hawa wa mamido sita wanaocheza hapa vilabu vyote, hawezi kumfananisha na Mkude bwana.
Sawa sawa. Sasa kule kwa watani msimu uliokwisha alikuwa na kambao ndefu, namaanisha benchi.
Ndio.
Alikuwa hapati nafasi ya kuanza. Maoni ya wadau wa soka yamekuwa mengi kuhusu hilo. Binafsi unaona ni usajili ambao unakwenda kuwa na impact kubwa kwenu?
Mkude sio kama eti alikuwa eti anakaa benchi. Mkude alikuwa na matatizo nao, waseme ukweli.
Okay.
Alikuwa na nini?
Wanatuficha sasa.
Alikuwa na matatizo nao. Na matatizo nao alikuwaje? Kwa sababu sisi tulikuwa tushaingiza fitna zetu. Sasa walivyogundua, unajua wenzetu wajanja sana.
Walivyoona Edina kwenda kukamilika ndio wakaachia thank you haraka haraka. Wametumia nini? Akili. Lakini tayari sisi yule tulikuwa sisi tuna mazungumzo naye. Tulishafanya naye mazungumzo naye Mkude kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini baadaye akasalia pale msimu ulioisha. Tulishafanya mazungumzo akasalia pale. Kwa sasa hivi kunakuja pale wakashamwona bwana huyu mtu moyo wake akili yake iko wapi? Iko Jangwani. Na sasa wakaamua kufanyaje? Wakaamua kuwahi kutoa ile thank you. Maana tutamwaga utamwajaje, utamwagaje mchezaji ambaye unataka umwage ile mechi ya mwisho anayofanya Ulaya. Bana hii game ndio tunafunga ile mechi wacheza na Coastal Union. Itakana wafanye pale tunamwaga nini?
Tumwage Jonas hapa.
Hiyo ndio kumwaga mtu kwa heshima. Sasa wewe msimu ushaisha. Msimu ujao mchezaji atakuwa kuna timu atakuwa nayo. Watamruhusu atoke kambini aje huku. Kitu ambacho akifanyaje? Sisi tunadhaminiwa na SportPesa, mdhamini mkuu. Wao wanadhaminiwa na nani? Na MBet. SportPesa atakubali? Jamaa lingine aliingia akilini. Kwa hiyo wenzetu nini? Wenzetu wajanja. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo umeona bana huyu jamaa anafanya anaelekea. Wote nimesikia mashabiki wasema Mkude atafanyaje? Atafanya nini? Ata perform. Tusubiri tuone shekhe. Mkude pale Mkude tunapata tuna lead na tuna lead out.
Alida Ucho.
Fundi tunaye pale. Umeelewa vizuri hapo eh? Nini? Ni fundi ya swasa. Sasa anakuja na nyilio na kuongeza box box midfielder Mkude. Ambaye anakuja nini?
Kugusagusa.
Anapiga pale, anachukua, anagusagusa yani. Alafu anapiga zile mpira maua.
Mpira maua.
Alafu ni mtamu zile long range. Long nini?
Aile mchungulia kule.
Yule kule choyote anaweka.
Moroko yule.
Sasa baba nakwambia kuna mtu amekuja simtaji, nitakuwa nimewakosea viongozi wetu.
Nani huyo?
Kuna mtu amekuja.
Anatokea wapi?
Kuna mtu amekuja. Yani sitaki anatokea tu kusini.
Kusini.
Kusini mwa Afrika. Ibaki hivyo hivyo. Kuna mtu anatoka kusini mwa Afrika na kuna mmoja anatoka huku yani.
Kusini. Wapi? South. Huku chini huku.
Huku kaskazini.
Kaskazini.
Umeelewa vizuri hapo? Anakuja huyo, umeelewa vizuri? Hizo winga zinazokuja. Kwa hiyo wamekaa, kocha amekaa, ameona akili bana, nipate nani? Akasema Mkude anafanyaje? Huyu kocha hatujazungumza naye jana wala juzi, mazungumzo yalianza kitambo.
Tamu.
Kwa hiyo akasema huyu mtu nileteni. Kwa hiyo zitakuwa zinapigwa sambusa pale. Box to box zitakuwa zinapigwa, anaweka pale, weka pale. Alafu sasa Mkude atakuwa anafanya, anapiga zile range. Yaani mwakani amapiano inacheza pale Taifa. Amapiano itachezwa hapo Taifa.
Amapiano. Kama amapiano basi kuna mtu kutoka kwa Madiba.
Nakwambiaje kuna amapiano.
Mimi nishaifungua hiyo.
Nasema kuna mapiano zitapigwa pale. Kwa hiyo sio na wasiwasi wote yani.
Sawa. Kama wanachama, ikitokea kuna taarifa ya Jonas kwenda kuagwa siku ya Simba Day, nyie kama wanachama wakubwa ya Young Africans mtalikubali hilo? Aende, tuseme aende na jezi yenu akaagwe pale Taifa kwenye siku ya Simba Day, nyie mtaridhia?
Asa watakuwa wametutangaza sisi.
Watakuwa mwatangaza nyie kupitia
Watakuwa wametutangaza bure yani. Katika tamasha lao, lakini watakuwa wameitangaza Yanga.
Okay.
Kama watakubali avae jezi ya Yanga.
Na nyie mtaridhia aende na jezi ya Yanga?
Umeelewa aende pale. Sio tutangaza.
Okay.
Utaenda pale utakuwa umeitangaza nini? Kwa mchezaji nini utakuwa Yanga itakuwa ifaje? Itakuwa imehusika yani. Lakini mimi na imani na engineer, na imani na uongozi wangu, kama hiyo sheria itakuwa inawezekana, kama watamruhusu itapendeza, kama watamruhusu pia itafanyaje, itapendeza zaidi.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Kupitia meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alifanya mahojiano na Mpenja TV na kueleza kwamba wao wako tayari aende na jezi ya timu yoyote ile atakayopata. Na kwa mujibu wa taarifa hizo ni kwamba wako kwenye harakati za kumwalika Jonas siku ya Simba Day ili wamuage. Nyie mnalipinga?
Sasa hiyo nawachia uongozi.
Hilo tuachie uongozi sasa.
Hilo tuwachie uongozi, ndio wanajua.
Sawa.
Sababu wao ndio wameingia naye mkataba, wao ndio wanajua mshahara wake, signing fee yake wanajua wao. Hiyo tuwachie nani?
Uongozi.
Uongozi ndio utamu. Uongozi utakalokuja nalo, bana wananchi tunafanya hivi, sisi tutakubali. Kwa sababu ndio amepita bila kupingwa, maana tuna imani naye.
Sawa. Hawana baya.
Hana baya. Kwa hiyo yeye aje, lakini nakwambiaje mzee? Mimi kuna swali nataka niongee kuhusu nini mashabiki.
Sawa, tuzungumze.
Mashabiki hasa katika tawi langu. Jamani tujitokezeni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kujisajili yani. Yaani njia rahisi kabisa yani. Umeelewa vizuri CRDB kupata kadi za wanachama ili mambo mazuri haya tunayoyaona yaendelee kuwa.
Kupata kadi za wanachama.
Lazima tufanye ili na sisi tuweze kuwazuia kina Mayele hata wakija kutoka kaskazini. Lazima tuwe tuna nini? Lazima tuwe tuna pesa financial, lazima tuwe nini? Tuwe vizuri, sasa tuwe strong.
More strong. Financial muscle.
Financial muscle iwe nini? Iwe ngumu, lakini kama tutakuwa hatuna pesa au kaskazini watatunyanyasa sana.
Sana.
Utatengeza mchezaji wakimtaka wanafanyaje, wanamchukua. Lakini tujisajilini. Umeelewa vizuri? CRDB wamefungua, wameweka sema ni shilingi 30,000 ngapi? Ukiwa mwanachama ambao una akaunti ya nini ya CRDB utalipa shilingi 24,000. Umeelewa vizuri? Utalipa shilingi 24,000. Lakini ukiwa mwanachama huna akaunti ya nini ya CRDB utalipa shilingi 34,000. 24,000 itakuwa ya kadi, 10,000 inabaki katika nini? Katika akaunti kwa ajili ya kadi. Kwa hiyo nakuombeni, nikiwa mimi natoa mfano leo. Mimi kiongozi wa nini? Umeona mimi kiongozi wa nini?
Yanga WhatsApp makao makuu.
Umeelewa vizuri eh?
Kadi yako hiyo hapo mwanachama.
Hii hapo umeelewa vizuri nishafanyaje?
Mimi nishafanya jambo langu ila hapa.
Jina Hamza Hassan.
Unaelewa sijui hapo eh. Nishafanya nini? Mimi nishafanya jambo ila hapa, nishashika kadi yangu mkononi na hii kadi nimeipata leo tu. Tena kwa wepesi nimeenda Jangwani, nimefika hapa hata dakika 10 hazijaisha. Kadi ishaingia nini? Ishaingia mkononi mwako na mimi nafanyaje? Na kuombeni tu support juhudi za nani? Za Engineer Hersi. Kazi kafanya kubwa sana bwana. Kwa hiyo tumsupportini. Tupate wanachama at least milioni 3. Milioni ngapi? Yaani tujitahidi mpaka mwaka unafanya unafika mwezi wa 12 tupate wanachama milioni 3. Sasa tukipiga 24 mara milioni 3 wewe mwenyewe utakuwa umeelewa. Tutakuwa na financial tutakuwa tuko nini? Tutakuwa tuko strong sana. Tunaweza tukafanya jambo lolote raha na cha mwisho nakwambieni. Kwa mambo niliyoyaona na niliyoyasikia, washabiki wa Yanga tufanye mazoezi.
Okay.
Tufanye nini? Sukari itatua.
Kwa raha mtakazopata.
Raha zinazokuja nakwambieni tufanye mazoezi.
Sukari kitawaua.
Kisukari kitafanyaje?
Kitawaua.
Kisukari sisi kitatuua. Tufanye mazoezi kisawa sawa.
Jogging kibao.
Jogging kibao. Mimi nakwambia na kuhakikishia mtakuja kufanya, mtakuja kuniambia hapa.
Sawa.
Tufanye nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Ukiamka asubuhi kimbia. Ukiamka asubuhi kimbia.
Kimbia.
Usiku kimbia.
Kimbia.
Ili msimu unapoanza kuanzia tarehe 22. Sukari kuna watu utawachukua nini? Ambulance ziwe nyingi, sukari unaona la unaanguka. Ukienda kupimwa sukari, ukikuta pressure, shabiki wa nani huyo? Nani shabiki wa Kolo. Ukiona mchezaji ana sukari ni shabiki wa nini huyo?
Si wa Yanga.
Huyo wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa tufanye mazoezi sawa sawa yani.
Sawa.
Ndio.
Tena Hamza, nikushukuru sana kwa wakati wako. Tumefurahi kuwa na wewe hapa Mpenja TV. Tumezungumza. Mimi mara ya kwanza kuzungumza na wewe. Nimepata nilichokipata. Nafikiri utakuwa ni muendelezo sasa kuzidi kuyajenga yale ya kimichezo ambayo kila siku tunazungumza kupitia Mpenja TV.
Na mimi nashukuru sana mpira, ndio mlango ya kwanza napiga interview ya kwanza. Nimefurahi sana watu wakarimu, mmepambana yani. Na mko vizuri yani.
Karibu sana. Karibu sana. Mbali.
Nawaona mbali yani. Kule juu nawaona juu yani.
Kama Pierre juu.
Mungu awajalieni na mtafika katika nchi yenu ya ahadi inshallah.
Sawa, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Mwanamichezo huyu ni Alwatan Hamza, tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kuyajenga kimichezo ambayo umeyasikia hapa. Ni mwanachama wa Young Africans, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga WhatsApp makao makuu. Tangu tumeanza kuzungumza, nikushukuru sana wewe ambao umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Sina la ziada, nikwambie tu asante. Karibu sana Mpenja TV. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.